Siku ya leo umejifunza nini? Natumaini mzima wa afya. Mungu wetu aliye juu anaendelea kutubariki na anaendelea kutuneemesha siku hadi siku. Nimejifunza kuamini katika mwanzo mdogo, na hiki kitu nimejifunza baada ya kuzunguka Instagram na kukutana na post moja kati ya post ya Rehema Simfukwe ambayo inaonesha akiimba. Ni video ya nyuma kidogo, akiimba ni shule hapa na yuko na wanafunzi wenzie, na yeye ndo sololisti au muimbishaji, na ni shule ya Mawenzi hii. Na katika caption yake ameweza kuandika usidharau mwanzo mdogo ndugu yangu, ukipata nafasi ya kufanya we fanya tu, ipo siku utafika, usichoke. Hiki ndo kitu ambacho binafsi baada ya kuangalia video hii na baada ya kuona hatua ambazo Rehema Simfukwe anaziendea hivi sasa, hakika ni mafanikio makubwa ukilinganisha na namna alikuwa akiimba akiwa shule. Pengine alikuwa na ndoto za kufika mbali, lakini angedharau mwanzo huu mdogo ambao anaimbisha hapa na wanafunzi wenzake wanaitikia, pengine asingejitokeza kufanya hivi, pengine leo asingekuwa Rehema Simfukwe huyu ambaye tunamuona au ambaye tunamsikia au tunamfahamu. So kumbe hatua kubwa zinajengwa na hatua ndogo. Hapo hapo ulipo mtu wa Mungu, anza na kidogo ulicho nacho, anza na hicho hicho, usikate tamaa, kitumie hicho hicho. Yani hiko ni stepping stone ya kukupropel katika mafanikio makubwa. Mungu hawezi kukupa tu, lazima akupitishe katika shule yake ambayo utajifunza uvumilivu, utajifunza nidhamu, utajifunza unyenyekevu, huku atakupitisha katika magumu kadha wa kadha. Lengo ni kutengeneza stamina na ujasiri wa kuyashikilia mafanikio ambayo atakupa siku za usoni. Yes, basi naomba nikuachie fursa uweze kuona video hii. Hakika naamini utajifunza pia kutokana na video hii na namna ambavyo Rehema Simfukwe sasa hivi ameweza kufanikiwa katika industry ya gospel music. Yes, ulikuwa nami kijana wako Augusto Tabib. Mpaka wakati mwingine, karibu uweze kuona video hii.